Madarasa kwa ajili ya wanafunzi. Sisi na halmashauri zenu tutaleta madarasa kwa ajili ya wanafunzi. Na nataka niwaambie, kwenye bajeti ya mwaka huu tumepokea halmashauri mzigo wa kulipa madiwani, sasa watalipwa na serikali, ili fedha ile iende ikafanye maendeleo mengine, ikiwemo ujenzi wa madarasa kwa wanafunzi wetu wanaoingia shule. Lakini pia upande wa umeme, si ndio? Umeme tumeshusha bei ya kuunganisha umeme. Mlikuwa mnaunga umeme kwa laki ngapi? 2, 3. Tumeshusha mpaka shilingi 27,000. Hiyo ndio kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bodaboda mpo? Tumeshusha kutoka ngapi mpaka ngapi? Tumetoa 30 mpaka 10,000. Lengo ni kwamba watu wa bodaboda mnaoendesha iwafaidishe nyinyi, sio kufaidisha wenye bodaboda mnazoziendesha. Muwe na bodaboda zenu muweze kuziendesha, na ushuru ndio huo tumeweka kutoka 30 mpaka ngapi? 10,000. Lengo ni kukuza ajira kwa vijana wetu. Machinga mpo? Aya, serikali kuu na serikali za mikoa tunakwenda kuangalia maeneo ambayo mtafanya biashara zenu bila bugudha, maeneo ya heshima, maeneo yenye watu, ili mpate masoko. Mwanza oye! Basi kuna na changamoto nyingine nyingi nyingi ambazo nimezichukua, tunakwenda kuzifanyia kazi. Nalowaomba ndugu zangu ni kudumisha amani na usalama ndani ya nchi yetu, ili tufanye kazi, tupate maendeleo, tupate ustawi wa taifa letu. Sijasikia? Ndio. CCM oye! Ndugu zangu, sasa naomba mniruhusu niende. Naona sauti inakataa na kohoa kohoa. Nimesema sana. Tutaonana kesho. Bado nipo Mwanza leo, kesho, kesho kutwa. Nawashukuru sana. Lakini niwaambie, kesho kutwa nitaongea na vijana wa kanda ya Ziwa hapa Mwanza. Kwa hiyo mambo yenu ya vijana nitayazungumza vizuri kesho kutwa. CCM oye!